Sana. Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni na habari za asubuhi. Natumai mko salama sana, lakini vile vile pende kuwasalimia wale wote ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo viko mubashara kutoka hapa katika hoteli ya Serena, ikiwa leo ni mkutano wetu maalum ama mahsusi wa kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Nyote mnafahamu ya kwamba tunakwenda kuanza rasmi kampeni yetu ya Champions League, na kama ambavyo mnafahamu kuna mabadiliko makubwa ya ratiba. Zamani Champions League ilikuwa inaanza mwezi wa pili ama wa kwanza mwishoni, lakini safari hii kwa sababu ya uwepo wa AFCON basi Champions League inaanza mwezi huu wa 11. Na Simba Sports Club tuna kibarua tarehe 25 ya mwezi wa 11 dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas itachezwa siku ya tarehe 25 majira ya saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa wageni wetu ASEC Mimosas, wao wanataraji kuwasili hapa Tanzania siku ya Novemba 23 majira ya saa 9 na dakika 40 alfajiri, na Novemba 23 watafanya mazoezi katika uwanja ambao watachagua wao, na Novemba 24 watafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. ASEC Mimosas watawasili Tanzania ukiwa ni msafara wa watu 31. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas utaamriwa na waamuzi kutoka nchini Misri. Mwamuzi wa kati ni Mohamed Maruf Eid ambaye atakuwa ni mwamuzi wa kati, anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Samir Gamal Saadi, naye vile vile kutoka Misri. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Yusuf Wahid Yusuf ambaye naye anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 4 ama fourth official ni Mohamed Nagi Ahmed naye kutoka Misri. Kamishna wa mchezo ni Francis Oliele kutoka Kenya, jirani yetu huyu, na Sylvester Kirwa naye vile vile kutoka Kenya, yeye ni match assessor. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas viingilio vyake itakuwa ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA. Platinum itakuwa ni shilingi 150,000. Tumeweka viingilio rafiki kwa ajili ya kuwavutia na kuwafanya watu wahamasike kuja uwanjani zaidi. Lakini kuna badiliko kidogo kwenye upande wa mzunguko. Mara nyingi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika kiingilio ilikuwa ni shilingi 3,000. Msimu uliopita mechi zote tuliweka shilingi 3,000, lakini sasa tumeamua kuset standard kwa sababu 5,000 imeshathibitika ya kwamba wanasimba wanaweza kulipa pasina mashaka. Kwa hiyo shilingi 5,000 itakuwa ni mzunguko ambayo sisi tunaamini ya kwamba ni kiingilio rafiki, ni kiingilio ambacho kinamwezesha kila mwanasimba kuweza kumudu na hatimaye kuja uwanjani. Na VIPB ambayo mara nyingi inakuwa ni shilingi 30,000, tumeweka shilingi 20,000 ili kila mwanasimba aweze kumudu na hatimaye kuja uwanjani. VIPA ambayo inakuaga shilingi 40,000, tumeweka shilingi 30,000 ili kila mwanasimba awe na uwezo wa kulipa na kuja uwanjani. Mechi hii tunahitaji wingi zaidi wa mashabiki. Nitakuja kueleza kwa nini, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ambayo tunawahitaji kweli kweli mashabiki wa Simba Sports Club. Na Platinum inasalia kuwa ni ile ile shilingi 150,000. Kwa shilingi 150,000 unapata tiketi yako ya kwenda uwanjani, lakini vile vile una usafiri wa kutoka hotelini kwenda uwanjani na kutoka uwanjani kurudi hotelini. Na ukiwa uwanjani unapata viburudisho vya kula pamoja na vinywaji mbalimbali kwa 150,000 yako.
Lakini unapata na kifurushi kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo yeyote ambaye ana uhitaji na tiketi ya Platinum basi apige simu hivi sasa, aweke oda yake, atoe fedha yake maalum kwa ajili ya mechi hii ya tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi chetu kiko mazoezini hivi sasa. Tumerejea mazoezini tangu siku ya Jumatatu baada ya mchezo wetu dhidi ya Namungo. Kikosi kikapata mapumziko kidogo kutokea Alhamisi mpaka Jumapili na Jumatatu tukarejea rasmi mazoezini kuanza maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo huu. Na mazoezi haya yanawahusu wachezaji wote ambao hawana majukumu kwenye timu zao za taifa. Wale wote ambao wana majukumu kwenye timu zao za taifa wameshaondoka, wamekwenda kupigania mataifa yao. Wakishamaliza majukumu ya timu ya taifa watarejea kuja kujiunga na wenzao, kuendelea na mazoezi, kuendelea na kambi, kuendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Na kikosi bado kipo chini ya Mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena. Wakati huo viongozi wa juu wakiendelea na mchakato wa kumtafuta na kumtangaza kocha mpya. Malengo yetu ni kufanya haraka iwezekanavyo tumpate kocha mpya mapema iwezekanavyo, kwa sababu tuna shughuli pevu back to back. Tuna mechi dhidi ya ASEC, baada hapo tunakwenda Botswana, kuna mechi huko. Kwa ni lazima tumpate mwalimu mapema ili aje iongoze Simba Sports Club kwenye maandalizi kuelekea katika michezo hiyo. Na nitumie jukwaa hili kuwaambia waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla kwamba muda si mrefu mchakato utakuwa umekamilika. Tunafanya kazi hii kwa umakini ili tumpate mwalimu mwenye sifa zote za kuja kuifundisha Simba Sports Club. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo katikati ya mashindano, kwa lazima umpate mwalimu ambaye yuko active, sio mwalimu ambaye akija ataanza kujikutafuta tafuta na vitu kama hivyo. Mwalimu ambaye akifika moja kwa moja ataanza utekelezaji wa majukumu yake na tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari, tutampata mwalimu, tutamtangaza, tutamkabidhi Simba yake.